Sikiliza, kufanya agano jipya haimaanishi agano la kale limevunjwa kama hujavunja. Hivi unaelewa hicho kitu? Sikiliza, kuhama toka kwenye nyumba ya zamani ukaingia kwenye nyumba mpya haina maana nyumba ya zamani imekuwa haipo ikiwa haijavunjwa hiyo nyumba. Hivi unaelewa kitu hicho? Au kununua nguo mpya hakumaanishi suruali ya zamani haitakuwepo ikiwa hujaichoma hata kama ina viraka. Sasa unajua kwa nini nafundisha hiki kitu? Kwa sababu unaweza kuwa Mkristo lakini huoni nguvu za Mungu, huoni matokeo katika maisha yako. Hivi vitu nakufundisha uanze kufikiri vizuri, uanze kuelewa vizuri. Na hivi vitu sio kila kanisa wanavifundisha. Kwingine ukienda watakwambia kale yamekwisha, sasa ni mapya. Lakini sio kweli. Sio kweli. Sisi tunajua mtu kuwa Mkristo vita yake ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza kushangaa wakati ulikuwa hujaokoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unajua haukuwa Mkristo, wewe ulikuwa mwanadini wa Kikristo. Ulipompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndipo ukafanywa kuwa Mkristo. Sasa sikiliza nikwambie, vita yake sio ndogo. Kwa nini? Kwanza unauhama ufalme fulani uliokuwa unautumikia toka enzi hizo za wazee wako. Halafu unalihama agano ambalo lenyewe limekulea toka ukiwa tumboni kwa mama yako. Halafu unafanya agano, unaingia kwenye agano lingine ambalo lenyewe halijakulea toka huko chini. Agano jipya na maisha yake mapya na staili zake au lifestyle zake na zenyewe ni nini? Ni mpya. Vita yake sio ndogo. Kwa nini? Biblia inasema kwamba ili agano liwe na nguvu lazima kutokee kufa kwa mtu aliyelifanya lile agano. Lakini sikiliza nikwambie, hiyo kufa kwa mtu aliyelifanya agano ni kiwango cha juu sana cha Mungu mwenyewe. Ndio maana Yesu akafa. Lakini hakuna agano ambalo pia halina kufa, kama sio mtu amekufa jogoo au kafa mbuzi au kafa njiwa au kafa kondoo au kafa ng'ombe. Kwa hiyo hakuna agano la kupuuza, kwa sababu kila agano linakufa, ingawa kufa tu ndo kunatofautiana nini kimekufa.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Parish ya Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.